Hivyo mzee Kiwango, yule binti si sana mtoto wake wa kumzaa jamani.
Wewe naye mama Paroko au kusikia kwa baba yako kwa midundiko ya vanga au itakaa kuita ukasikilizie.
Yaani hapa na huyu mtoto wako tunataka kumfundisha kudanga. Wewe he, kwa sababu wewe mgeni na leo baba akaleta mzigo anataka kulala zake, tusifanye fujo. Nitakurudia. Napenda ugomvi mimi kuliko kula.
Sikilizani dada yangu, wala msipate shida. Hela kula hii. Watoto wa mjini wakatule tukapate kutingisha nyama za mwili.
Yani hatari kwa familia fulani, sombe kukute ikalie mbali, sio utani, uliza na majirani, ya siku kipya kitu kwa sewa.
Mjomba vipi? Mjomba. Karibu. Sasa nimefika hapa nimegonga bado mara ya pili na narudia bado kidogo nikugonge usoni. Hatari sana. Naam. Karibu sana. Sasa habari za hapa? Kwema lakini. Bwana, leo nimekuja. Leo nimekuja ingawa haikuwa ahadi yetu, lakini kutokana na hali ya nyumbani pale, kwenye mtazamo wa jicho la tatu nimegundua kitu. Kwa hiyo na wewe kwa vile nakufahamu hali yako ya sasa, hauna budi ule mchakato tuliozungumza basi tuufanikishe kwa sasa.
Lakini mjomba, mbona ghafla sana?
Hamna ghafla, hamna ghafla. Hasa ukizingatia swala lenyewe hili la ibada, hakuna ghafla, isipokuwa sisi tu ndo tulichelewa.
Habari za sasa hivi?
Salama.
Mjomba.
Nani?
Ndio. Karibu ndugu yangu, naona una vitu mkononi hapa. Kubwa na maadui lenyewe.
Hey. Yaani ndugu yako niko pambe, niko juu juu kama povu.
Nakuona upo live.
Jamani, timzeshe mzigo huo
Chukua kitu.
Mama, mama, mama.
uzi
Uzi wa kizungu.
umedabuka kama sisi wenyewe tulivyodabuka.
Weda mkubwa.
Nauona unaonekana.
Jamani, rangi ya kizungu.
Umeiona eh?
Uzi pambe.
Hey! Zeshe! Hata na mimi shoga yangu nikiingia dukani timu yangu kama ninavyoipenda timu, tunataka tuwe pambe, tupendeze, tung'ae, tuwake.
Mama, udugu uzi umejua kuchagua.
Unabwata.
Siku tuko lele lele na rangi zetu za mzungu.
Yaani nakwambia tutakuwa juu juu.
Wewe
Sasa wewe unachukua vidole, kila mtu anasema vidole vingapi tukaeke oda. Sasa unajua tena vidole havikai.
nisikize kwanza. Sasa hatuwezi hii eh.
Hii hapa wewe uone uzi huu rangi ya kizungu.
Ah, bibi mwanangu kishasema tunachukua hii.
Zeshe!
Zeshe.
Hasa ndugu zangu, shughuli pambe.
Tuweke vile.
Sisi ndio watoto wa mjini. Kwanza tukiingia katika shughuli, watu wote waga wanatuogopa, wanakaa nyuma yetu.
Wala ka pembeni.
Tutakuwa vipi tukafanye pambe? Ni kama tulivyo. Hakuna kupungua mtu, hakuna kutoka mtu. Uzi pambe, uzi umechachuka.
Kama kawaida. Mm.
Na wasikiliza.
Ratiba.
Ratiba ndio hivyo. Hapa tupeane majukumu. Maana mimi nimefikiria nikaona nichukue leta tarumbeta. Nilete tarumbeta.
Maswala ya tarumbeta niachie mimi. Tarumbeta nitakuja nalo mimi kwa sababu mimi tarumbeta nakaa nalo karibu hapa la Shirafu Mwenda. Itabidi nichukue mimi tarumbeta.
Nimesikia?
Au unasemaje?
Umesikia?
Jukumu dada kalibeba, dada kalibeba.
Piga kelele kwa
Haya.
Tarumbeta niachie mimi.
mama yako.
Na wewe?
Damu kubwa kama unavyonijua. Mtoto mwembamba, mambo yangu mapana mama. Mimi napeleka kabati najitwisha nginja nginja la milango hii.
Miwili.
Mlango weke nguo zake, mlango weke za bwana. Sijui mnaelewa.
Zeshe!
Una baya mdogo wangu, bahati unayo, riski unayo, nyota unayo.
Hajarogwa mwanangu.
Haya, damu yangu mimi sasa.
Natamba nayo.
Mimi tena toto la kiwango,
Mkweo.
Huyu mke wangu mimi.
Mjomba mkweo.
Basi sawa. Sawa. Kwa hiyo mjomba, mimi ngoja niende.
Lakini mjomba bado mazungumzo hatuja.
Ah, hapana. Hapana. Kila jambo lina wakati wake. Hili jambo sio kwa sasa. Kwa maana Mungu hata shetani ana wakati wake. Shetani ana wakati wake. Ndio maana mida ibada ingiliane.
Mgeni mbona bado uko nje? Karibu ndani.
Ah, asante.
Baby, huyu ndo mjomba wangu.
Ah. Shikamoo mjomba.
Asante. Haya mazungumzo yetu sasa inabidi wakati wake.
Lakini mjomba bado hujapata suluhisho ya jambo letu.
Hapana, kwa sababu huko nilikotoka majalala, hapa nimekalia mchongoma.
Baby. Baby.
Baby.
mtu mwenye sura yangu mjini nilobarikiwa ziwa na najua kulitumia nyonyo langu wakati nipo huko kwa mashemeji zenu. Mimi naleta showcase ya viatu na mapochi.
Umeona kitu hicho?
Umeona eh?
Mama tutakuwa lele lele.
Haya.
Mie tena kubwa la maadui.
Kubwa na maduya.
Wewe
Sinaga shombovu. Sasa naomba mnipepee.
Mpepee tajiri.
Naomba mnipepee tajiri.
Kipepeo na kidela mpepe, kipepeo na kope.
Mpepee tajiri.
Mimi jamani, kama kaida yangu mnavyonijua, nakopa mikopo. Maana sasa hivi madanga yenyewe yako juu juu hatari.
Madanga hamna.
Wako kwa wake zao.
Umeona eh?
Kwa hiyo hapa mimi nitaenda kukopa mkopo. Nakopa mkopo, nikipata nitalipa, nikikosa nakimbia.
Kosa majaliwa. Zeshe.
Mimi jamani, mimi napeleka sofa set na TV ya flat inchi 60. Mpo shoga zangu?
wewe huyo
Kama kawaida.
Sasa tukipendeza na zawadi ikiwa pambe mjini tunatamba.
Umeona eh?
Tajiri kama tajiri.
Wewe.
Yaani siku hiyo kwanza tukivaa, tukipendeza, tunatamba hata watu wa Magomeni tunatupa kule, au mnaniambiaje?
Pepea tajiri wewe. Wanatupisha.
Sasa jamani, Maana hapa tunatakiwa sasa tule tizi, tule mazoezi, viuno vyetu hivi tuvitie mafuta vilainike.
Wanatupisha wenyewe. Mazungu viwe viregee.
Yaani siku hiyo tunataka tutambe.
Viregee viuno viregee.
Hebu washa dundo bwana, tucheze.
Yani hatari kwa familia fulani, sombe kukute ikalie mbali, sio utani, uliza na majirani, kila siku kipya kitu kwa sewajua nani. Baba ye ndio kwanza, sa mambo gani anayofanya? Ona watoto wanamtazama, wakifanya vibaya ngumu kuwakanya. Huyo baba kufukuzia wanafunzi, akifanikiwa kupiga miluzi na kubwa kwake huona makuzi, ni heri ajitahidi afanye upuuzi. Yo baba nasema wamenogewa, hawajui wanapotea. Nasema wamenogewa, hawajui wanapotea. Wanafanya one familia. Watoto wa mzee Kiwango, yani watatu wanadanga, kazi yao ni umalaya.
Kaka, haya yote ulioniambia mimi nimeshakuelewa, hamna hata shida. Mimi nitakamilisha kila kitu, lakini sasa ile tulichoahidiana kiwe vile vile.
Sawa.
Sijui ushanielewa kaka?
Mimi mtu wa maneno yangu.
Hey.
Mimi nikiahidi kitu ndio kama unavyonijua. Isipokuwa tu ni vile vile kwamba nimekuamini basi na wewe uaminike.
Oh. Kwa hiyo usijali, maana ni kakaangu ndio udugu wangu. Kwa kila kitu mimi nitakamilisha. Sijui ushanifahamu? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wala nini.
Shakuelewa.
Hili jambo hapa limefika mahala pake.
Basi mimi nitakufanyia wepesi katika hilo kwenye ile mikataba yetu, ili jambo langu lisije likafia njiani. Kwa sababu wewe nakujua katika swala zima la pesa
Sawa kaka, tatizo kuogopa lawama. Lawama kakaangu, mimi nachogopa.
Sawa mimi.
Ushanifahamu? Kwa sababu mimi sitaki ule ubaya ugue ubwela baadaye.
Ah, hiyo haiwezi kutokea.
Ila ukinikamishia swala langu, yani hakuna chochote kitakachokua. Yaani kila kitu mimi nakificha, usijali wala nini kakaangu.
Ubaya mno. Dada sikiliza. Unajua mimi ninavyokuita pacha sio kwamba tulizaliwa siku moja au tumetulilala mfuko mmoja. Namaanisha langu lako lako langu. Sasa na huu unapozungumza ubaya ubwela, mimi sioni kama kuna ubaya hapo wa kupitiliza kivile. Yaani yule asingekuwa ndugu yako Sama na mimi, baada ya kumuoa ndo amekuwa ndugu yako. Mimi ndo ndugu yako. Atupele vipi? Mbona kama unajisahau sahau hivi?
Natamani subiri. Yaani si unanijua mimi sasa hivi dadako jinsi nilivyo. Yaani katika kikundi chetu mimi ndio sasa hivi mwenyekiti msaidizi.
Na wewe nakuamini.
Hey, yaani chama chetu hicho. Yaani cha sisi wanawake wa kujiamini, wanawake tusiogopa kuachika. Wanawake tusiogopa talaka, tuliokamata wanaume hapa.
Wewe.
Hey.
Wangu.
Mm.
Unajua mimi mwenyewe nishachoka sana maisha ya kupanga hapa.
Kweli.
Hivi unakumbuka kile kiwanja ambacho nilinunua wiki zile?
Ndiyo nakumbuka.
Sawa sawa.
Mm.
Basi niko katika hatua ya mwisho ili mradi tuanze ujenzi.
Sawa sawa, hata mimi nimeshachoka kwa sababu nyumba za kupanga chumba kimoja, wakija wageni hata pa kuwalaza hatuna. Itakuwa jambo la heri kweli tupate kujenga kwetu na nafasi.
Maana si unajua mwili mkubwa huo.
Mm.
Inabidi tupate sitting room tujiachie. Mwili mkubwa mke wangu.
Ndiyo, natakiwa nijiachie nipate sehemu ya kupumzika hata hiyo kwa kubwa. Ndiyo, basi na ndio mambo mengine mengine punguza punguza ili mradi tujenge pale ili nani.
Ah, baby. Mchebe tu nikikaa nyumbani ninakukumbuka, ninaumisi hatari. Mbona timu ZESHENI siku ya ndoa yetu wataenjoy. Hey. Halo, mwa. Mpenzi wangu, mchumbo, jamani.
Hivi Wande, wewe una shida gani bwana?
Jamani, mimi si mtu wako mtarajiwa. Wewe kuniuliza mimi na shida gani kweli? Ah, bwana usifanye hivyo mpenzi wangu.
Mamtu, huo ndo mtoto wa mjomba ambaye nilikuwa nakwambia.
Ah. Hey, mbona ZESHENI mpya? Huyu naye mama mtu. Ah, wewe akili zako haziko sawa. Mwanamke ni mimi, kifotabo, mtoto chembamba, mtoto unanipeta unapita. Umechukua haya usiku wa kiume unambeba huyu. Boko boko kama huyu. Huyu mwanamke gani? Yaani hata kwenye familia yetu kukiwa na shughuli huyu hawezi kuingia.
Wandu, Wandu, hebu jiheshimu.
Kipotabo.
Yaani mbona watanikoma? Hii nafasi kaka alikuwa analilia wengi. Hey, kuna mdada mmoja kwenye kikundi alikuwa anagombania nafasi hiyo.
Hivi
Mbona kaikosa?
ndio ukaipata wewe.
Yaani kama Mungu tu kanishushia hiyo bahati.
Sasa kwa hiyo kwenye hivi vyeo vyenu mnalipwaje labda?
Kaka tunalipwa basi, sikutaka umaarufu tu. Umaarufu tu. Yaani hapo kupita mtaani yule atupele. Hey, muone nini mambo ya matarumbeta nini nini. Ah, we kaka wewe, subiri tu utaona tu. Yaani watakoma, nataka niwaonyeshe. Nashangaa unapomzuia zuia wifi.
Sasa dada, naomba katika hili jambo langu uwe serious kidogo, kwa sababu inaonekana kuna kama unaelemewa hivi kwenye mambo yenu hayo kwenye group hilo, kama yani inaonekana kama wanakujali sana. Sasa hebu jaribu kuweka uzito hili swala langu, alafu huku utaendelea na hayo mambo yako.
Kaka kwenye swala hilo tuna wasiwasi. Yaani ile jambo mimi linaenda fresh kabisa.
Kabisa.
Yaani kabisa, kuwa na amani. Mimi nitaenda nitalikamilisha, nitakurudishia mrejesho.
Mimi nataka liende kwa muda.
Vipi wifi nyumbani?
Ah, yupo.
Umemwacha nyumbani?
Yupo. Ila tu nimefika hapa huyu bwana mkubwa sijamuona.
Ameondoka safari zake. So unajua mambo tripu Zambia, tripu Kongo. Ameshaondoka na siku kama 3-4 hivi. Ah, ila kaka nimefurahi alivyoondoka. Maana kiwepo yule jamaa ananibana. Yaani nashindwa kufanya mambo yangu kabisa kwa uhuru. Maana muda wote anataka tu tumebanana tu hapa. Ah, mambo mimi siyawezi bwana. Wewe unanijua mwenyewe ndugu yako.
Ila akiwepo yeye, wewe ndo anakubana bana.
Unajua tena wenyewe mkiwepo kaka.
Yaani inamaanisha nazungumzia mumeo. Sawa sawa.
Wewe una wasiwasi wa nini kakaangu? Sawa. Kuwa na amani. Ngoja mimi ningeenda ndani mama nikuandalie chakula basi.
Kuhusu swala hilo ulichelewa.
Njaa imekuuma.
Ulichelewa kuniambia.
Basi sawa kaka, mimi niende.
Fanya hivi.
Kwa familia fulani, sombe kukute ikalie mbali, sio utani, uliza na majirani, kia siku kipya kitu kwa sewajua nani baba
Huyu mke wangu mimi nampenda sana tu. Kwa hiyo angalia hizo maneno maneno yako yasizidi.
Yaani wewe umerukwa mke, umeoa mke wako mtarajiwa ni mimi. Timu zeshe nisiko nenda kaifanye mambo yani icheze mpaka ichanganyikiwe, sio huyu. Huyu hata kwetu hafai. Huyu mwanamke hata kuchangamka hajachangamka kapooza kama maji ya moto. Ha! Na wewe nao upo hapo tu umejichanua chanu. Unajua huyu ndo atakuoa, huyu akuoe, mimi ndo mke wake.
Wandu, hebu sema shida yako.
Mimi hapa shida yangu kilichonileta hapa, mpenzi wangu wewe mtarajiwa wangu, na shida 20,000. Sijui unaelewa? Na shughuli kama unavyotujua sisi Timzeshen hatunaga baya. Na shughuli nataka 20,000 nikalie keki. Kula keki sasa hivi na hela. Kijola nishapata, viatu nishanunua, mambo ya kucha kila kitu nishakuwa niko vizuri. Shida yangu 20,000 tu nikale keki. Sio mtu upendeza afu kula keki ukiitwa jina uingie kwenye uvungu.
Mimi sina hela yoyote hapa. Sina hela.
Ah, we mimi wewe hela, wewe utakosaje hela unalimiliki mwanamke kama hilo futufutu bokoboko? Na umejichanua mwenyewe unafikiri utaolewa. Kuolewa ndugu yangu hapo huelewi. Mimi ndo mke wake mtarajiwa. Muda wote saa wote mimi naolewa. Mapana 60 naingia kwenye hii nyumba. Jamani baby. Au unafikiri kufanya zeshen? Mimi siwezi kufanya zeshen bwana mpenzi wangu. Mimi ndo mke wako ujue mtarajiwa. Niipe
Wandu, mimi sina hela yoyote bwana.
Una hela vipi wangu? Bwana usiletee zeshen. Bwana wewe. Mwanamume mzima una buku tuliangalie. No. Na hili jana linakufilisi.
Kwani wewe una matatizo gani?
Mke wangu mimi mtoto wa mjomba yule.
Hauna matatizo eh? Unatafuta ufia kwenye kiganja changu, si ndio?
Mke wangu hamna. Yeye tu anapenda tu kunikuta mimi ananitania.
Hivi wewe umesahau siku ile, umesahau eh? Unanijua lakini.
Mke wangu mimi nakupenda wewe.
Sasa sikiliza nikwambie, kuanzia leo sitaki nimuone hapa, si mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, si mtoto wa binamu, marufuku. Utanipa kesi nakwambia. Tena mwanzo na mwisho.
Mimi nakuelewa hata usijali.
Ndio nishakwambia sitaki nione takataka yoyote anakanyaga hapa.
Sawa sawa.
Una mdomo, yaani una mdomo. Utasema mimi ndo nachelewesha marejesho. Nini? Hebu mpe kwanza Malima. Mpe Malima hiyo simu. Malima ndugu yangu, hebu nistiri maana huyo mwenyekiti ana mdomo. Nitolee shogangu rejesho mimi sasa hivi nakuja na kuwekea shogangu na kiela cha soda. Haya. Ehe. Vipi bibi wewe? Kwenye milango ya watu.
Kwenye milango ya watu wakati mimi niko nyumbani kwangu hapa.
Uko nyumbani kwako? Bwanangu yupo?
Wewe uko gani wakati mimi niko na mume wangu na saizi kaenda kutafuta riziki?
Yaani kwanza bwana alivyokuwa fala, alipokuwa akili zake zinaingia maji. Yaani anajua leo marejesho mwa kunizimia simu, anataka mimi nizalilike, anataka mimi nije nibebe vitu vyangu. Najua sawa mama atanikuta ndani.
Wewe unaingiaje nyumbani kwa watu bila hata adabu? Hujafunzwa kwenu wewe.
Wewe
Wewe una matatizo gani? Wewe hujafunzwa kwenu wewe.
sijafundwa. Muulize bwana wako, bwana wako mwenyewe anamfunda usiku na mchana.
Wewe hujafunzwa kwenu wewe.
Huyo bwana wako namfunda usiku na mchana. Sogea huko, wewe bwana nini wewe? Sasa sikia. Umeona hivi vitu? Sasa umeona hivi vitu? Akija wewe bwanako mwambie dangalisti lako kaja, nimebeba hii na nimebeba nguo hizi. Naenda kuuza. Na marejesho haya manne na ndo naondoka. Na nikirudi we tembo nisikukute kwenye nyumba hii.
Sio kweli, akili ndio inaniingia, nitakuwa naibiwa.
wanafanya one familia zesheni, wanafanya one familia zesheni, wanafanya one familia Vikoba ufatu badili wanaume ni hize kama viatu, takosa ndoa kisa tabia chafu wagandaganda.